Leo ni siku ya baraka sana kwetu, kwa maana kama tumejipata katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, tumeona ni fursa na ni baraka sana juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengi walitamani kuona siku ya leo lakini hawakuipata. Lakini kwa neema ya Mungu leo tumekutanika hapa mwezi wa 8. Tunaanza mwezi wa 8 tukiwa nyumbani mwa Bwana. Acha tumshangilie Yesu, tumpigie Yesu makofi, maana sio jambo la rahisi. Kuna wamoja ulianza nao mwezi lakini hawapo, lakini wewe upo. Ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zipewe sifa kabisa na zishukuriwe kabisa milele na milele, maana zimekwenda kutusaidia. Kwa hiyo siku ya leo ni siku yetu ya maombi, na kuna jambo moja ambao Mungu amenipa ili tuzungumuze kwa pamoja katika kitabu cha Zaburi ya Zaburi 34:19 hadi 20. Hapo ndipo kuna neno ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Haleluya. Tunajua juma jana tulijifunza tena siku ya posho tulijifunza kwa sababu ya kulinda ama kuitunza neema ambayo Mungu ametupa. Na Sunday tukajifunza kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Na neno hili wakati ambapo nilikuwa ninaomba, Mungu akaliweka kwenye moyo wangu katika neno hili, kitabu cha Zaburi 34:19-20. Tuangalie jinsi Daudi ameandika hapa. Tuangalie neno la Mungu linasema nini. Nasema kwamba mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, hata mmoja wao hautavunjika. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni neno la tumaini, ni neno la faraja kwetu, na ni neno ambalo linakuja kututia moyo na kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba Daudi alikuwa ni mfalme, na Daudi alipitia mambo mengi, alipitia vita mingi. Maisha yake yote ilikuwa ni maisha ya vita. Lakini Daudi hakumwacha Mungu. Aliendelea kuwa karibu na Mungu, na Mungu aliendelea kuwa karibu naye. Bwana Yesu atusaidie. Ukiangalia neno hili linatuambia kwamba mateso ya mwenye haki, unaweza kuona kwamba kuna mambo mengi ambayo wenye haki wanayapitia. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana huwaponya nayo na anawahifadhi mifupa yao kusivunjike hata umoja. Tunakwenda kuyaona kwamba ukiangalia kindani, mpendo, natamani unisikilize kwa umakini. Katika maisha ya wokovu, watu wengi udhani kwamba ukiokoka shida zako zimeisha. Bwana Yesu atusaidie. Najua kila mmoja anakuwa na ile fikira kwenye moyo wake ama kwenye akili yake, mimi nikiokoka tu shida zangu zote zitaisha. Lakini nataka nikwambie kwamba Biblia haitufundishi hivyo. Biblia inatuambia kwamba kuokoka sio mwisho wa vita, bali kuokoka ni mwanzo wa maisha mapya ya kumtegemea Kristo katika hali yote, ama kwa kila hali. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Tunaona kwamba Maumivu yanaweza kuwepo, machozi yanaweza kuwepo, lakini Mungu ndiye mwenye neno la mwisho kwa maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Maumivu iko. Tunaweza tukakabiliana maumivu, tunaweza tukakabiliana machozi, lakini mwenye kuwa na neno la mwisho kwa maisha yetu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia teme yetu tutajifunza leo inasema kwamba Bwana huwatetea wenye haki. Bwana huwatetea wenye haki. Ijapokuwa maumivu, ijapokuwa kilio, ijapokuwa nini, lakini Mungu ndiye mwenye kauli ya mwisho kwa maisha yetu. Kwa maana Bwana ametuambia kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Bwana huwatetea wenye haki. Amena. Unaweza ukajiuliza ni nani mwenye haki? Mwenye haki ni nani? Tunaposema mwenye haki, hatumaanishi kwamba mtu hajawahi kufanya kosa. Maana hakuna mwanadamu mkamilifu isipokuwa Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu atusaidie. Tunaona mwenye haki ni nani? Namba moja, mwenye haki ni mtu anayemwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ni mtu anayemwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Tunaona neno haki. Haki, Biblia inatuambia kwamba haki yetu haitokani na matendo yetu, bali tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Warumi 5:1. Tunaona kwamba tunaipata haki kwa neema ya Mungu na tunaipata haki kwa kumwamini Yesu Kristo. Ina maana mwenye haki ni yule anayemwamini Yesu Kristo, anayemwamini Baba ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Warumi 5:1 inatuambia kwamba basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani na Mungu wetu tuna amani kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Mwenye haki ni nani? Ni yule anayemwamini Yesu Kristo. Kwa imani umefanyika kuwa mwenye haki. Ina maana mtu asiyemwamini Kristo hajapata haki yake. Kwa kumwamini Yesu ndio uko tunapata haki yetu kwa Baba. Tunafanyika wenye haki. Sio kwa matendo yetu mema, sio kwa gharama tulilipa sisi, sio kwa uzuri wetu, lakini ni kwa neema ya Mungu uko tumefanyika wenye haki. Bwana Yesu atusaidie. Mwenye haki ni nani tena, pastor? Mwenye haki ni yule anayeweka tumaini lake kwa Mungu. Mwenye haki anaendelea kumwamini Mungu hata wakati hali haieleweki. Mwenye haki anamtegemea Mungu na kutegemea ahadi za Mungu zitimie ndani ya maisha yake. Kwa hiyo misingi ya maisha ya mwenye haki si ukamilifu wake, bali ni neema ya Mungu tu ndio imetufanya kuwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Semani. Mpigie Yesu makofi.
Maana tumepata neema na fursa ya kuitwa wenye haki kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuona pointi yetu ya pili. Ya kwanza tumesema maana ya kuitwa mwenye haki. Na pointi yetu ya pili ni maisha halisi ya mwenye haki. Tumekwisha kutambua kwamba mwenye haki ni yule anayemwamini Baba kupitia Yesu Kristo. Na huyu mtu anafanyika mwenye haki ni kwa neema. Sasa tuangalie pointi yetu ya pili, inasema maisha halisi ya mwenye haki. Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki nabii 2:4, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Maisha halisi ya mwenye haki. Mwenye haki anakuwa na maisha ya upendo, msamaha na shukurani. Ndiyo maisha ya mwenye haki. Halafu mwenye haki hanakuwa tena na heri. Mwenye haki ni mtu mwenye kubarikiwa. Mwenye haki ni mtu ambaye anakuwa na heri. Tukiangalia katika kitabu cha Zaburi 1:1-3, tutakwenda kuona kuna vitu visita hapa ambayo mwenye haki vinamkamilisha mwenye haki, vinamuonesha huyu ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Maisha halisi ya mwenye haki. Mwenye haki hatafuti shauri la waovu, hawezi kufuata shauri la waovu. Mwenye haki hasimame katika njia za wenye dhambi. Mwenye haki haketi katika kiti ama sehemu ya watu wenye mizaa. Mwenye haki hanalipenda neno la Mungu. Mwenye haki hanalitafakari neno la Mungu mchana na usiku. Mwenye haki hanazaa matunda katika wakati wake kwa majira yote, maana ameongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia hii maisha halisi ya mwenye haki, hapo unaenda kupata picha halisi ya kuitwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwenye haki anadumu katika upendo. Mwenye haki anadumu kwenye msamaha na shukurani. Bwana asifiwe sana. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana huwaponya nayo. Bwana huwatetea wenye haki. Haleluya. Tunaona pointi yetu ya tatu. Kilio cha mwenye haki husikika kwa Mungu. Tunaona kwamba Zaburi hii inakwenda kutupatia faraja kubwa katika maisha ya kumtegemea Mungu. Haleluya. Imetupa faraja, imetusaidia, maana Mungu anasikiliza kilio cha wenye haki, anawatetea wenye haki wote. Zaburi ya 34:15 inatuambia kwamba macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza kilio chao. Mwenye haki anapolia, Mungu anasikiliza kilio cha mwenye haki, na macho ya Bwana inatazama mwenye haki. Bwana Yesu atusaidie. Ni kwamba Mungu anaona hata mambo Yale ambao watu hawayaoni. Kuna watu wengine hawawezi wakasema, lakini wanalia kwenye mioyo, ila ni wenye haki. Mungu anaona, Mungu anachunguza, na Mungu anaenda kuwajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia maombi ambayo ya Bwana huelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza kilio chao. Ina maana kuna machozi ambayo mwenye haki analia, inakuwa kama machozi ya samaki ndani ya maji. Lakini pamoja na hayo, kuna wakati mwenye haki anaweza kapitia jambo ambalo hata ukisema haueleweki. Bwana Yesu atusaidie. Hata ukihadisia haueleweki, mtu hawezi akakuelewa, lakini moyo unabubujika machozi. Ila nakuja kukupatia ujumbe leo. Mungu anasikia machozi ya wenye haki na kuyavuta, hata kama mtu hayaoni, lakini Mungu yuko Mungu anayetetea wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Wanapolia sirini, wanapoumizwa na vita mbalimbali vya dunia, lakini mwenye haki anatetelewa na Mungu. Sikilia kanisa la Bwana, sikia hili. Kuna wakati mwingine unaweza kujiuliza, je, Mungu ameniona? Je, hii mateso niko nayapitia, kweli Mungu anaiona? Je, hivi vyote niko nanyanyaswa, kweli Mungu anaona? Kuna wakati mtu anafika kujiuliza maswali kama hayo. Haya yote ninayoshutumiwa, kweli Mungu anayaona ama je? Lakini nakuja kukutia moyo kukwambia kwamba ndiyo, Mungu anaona. Mungu anaiona hiyo machozi yako. Mungu husikia kilio cha wenye haki na kuwajibu maombi yao. Yakobo 5:16 nasema, kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo usiache kuomba, omba kwa bidii, kwa sababu Mungu wetu anasikia maombi ya wenye haki. Haleluya! Maombi ya wenye haki yana nguvu kwa sababu yanaelekea kwa Mungu mwenye uwezo wote. Usichoke kuomba, endelea kuomba pamoja na maswali unayo. Mungu anajibu maombi ya wenye haki. Mungu anafuta machozi ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakobo anatuambia kwamba kuomba kwa mwenye haki, akiomba kwa bidii, maombi yake yanafaa sana. Maombi ya wenye haki yanahifadhi watu. Maombi ya wenye haki yanakinga watu. Maombi ya wenye haki yanaproteje watu. Unaweza kuwa kwenye mtaa fulani unaishi, lakini kupitia wewe kuna maafa inaweza kupitika kwa ile mtaa, lakini kupitia maombi yako unayaomba kwa bidii katika ile mtaa, inaweza kuponya mtaa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo maombi ya mwenye haki yanakuwa na nguvu. Haleluya. Kunaweza kuwa ajali mbaya inaweza kufanyika, lakini mwenye haki anapoomba, Mungu anaepusha ile ajali. Hata kama inaweza kufanyika, lakini haiwezi kufanyika jinsi ilikuwa inapangwa na adui. Bwana Yesu atusaidie. Jipigie makofi mwenye haki. Maombi yako ya mwenye haki yanafaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikate, usiogope, usikate tamaa kwa ajili haujajibiwa na maswali, lakini jua kwamba maombi yako yanafaa sana. Maombi yako yanalinda watu. Maombi yako yanabariki watu. Maombi yako yanakuya, yanatia watu moyo. Kwa hiyo maombi ya mwenye haki yanafaa sana, ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Maana inamwelekea Mungu direct. Mungu anasikia maombi ya mwenye haki. Mungu anaiona. Mungu akisikia mwenye haki analia. Mungu akisikia mwenye haki anaomba, yeye mwenyewe anashuka kuja kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza kanisa, katika maisha haya wenye haki wanakutana na upinzani mkubwa sana. Mwenye haki anakutana na upinzani mkubwa sana, lakini Bwana anatuahidi kwamba kusema aseme Bwana hawezi kuruhusu mifupa yao ivunjwe. Unapokutana na upinzani mkubwa, lakini Mungu kumbuka, hawezi akaruhusu mfupa wako kuvunjwa. Haleluya. Mwenye haki anaweza akakutana, anaweza akashutumiwa katika uongo asioujua. Mwenye haki anaweza akakataliwa na kutengenezewa kesi ambayo sio na maana. Mwenye haki anaweza akadharauliwa na watu. Mwenye haki anaweza akatengenezewa chuki bila sababu. Lakini kumbuka, Mungu hawezi kukubali kuona aibu ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kukubali kuyaona aibu ya mwenye haki. Mungu hawezi akakubali shetani apige makofi kwa ajili ya kushindwa kwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba macho ya Bwana yaelekea wenye haki. Haleluya. Mungu anaweza akaruhusu uingie katika vita fulani, lakini hawezi akaruhusu ushindwe na vita hivyo, kwa sababu yeye anakutetea. Yeye ndiye mtetezi wako. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Hebu nisikilize sasa kwa makini. Nisikilize sasa kwa makini kwa hapa. Sikiliza mpendwa. Wakati unapokutana na upinzani mkubwa, jambo ambalo unaomba kulifanya ni hili. Jambo la kwanza ni kutulia kwa Bwana. Kutulia kwa Bwana maana yake unanyamaza ili Bwana akuonekanie. Kutulia kwa Bwana ni kwa maana yake unaingia katika maombi na kusoma neno la Mungu. Jambo la pili, unapokutana na upinzani mkubwa, maana mwenye haki, Biblia inatuambia kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo. Namba mbili, chunguza jambo hilo linalokutana nalo kwa makini na kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lichunguze jambo hili unalokutana nalo kwa makini na kwa hekima. Halafu jambo ya tatu, lipe jambo hilo muda. Lipe jambo hilo muda. Maana muda unaongeaka, muda unasemaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lipe muda na kisha utaona matokeo mema. Wakati mwenye haki anapokutana na upinzani katika maisha ya kiroho, aidha maisha ya kimwili, nasema jambo la kwanza, tulia kwa Bwana. Lichunguze kwa makini, kwa hekima jambo hilo, lipatie muda na kisha utaona matokeo mema. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu utetea wenye haki. Mungu upigania wenye haki. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye haki na hukumu kwa haki pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Haki inaweza ikafichama, lakini Kuna siku itajulikana tu. Mambo ya uongo inakuya nguvu sana. Mtu anaweza akakuzingizia, anaweza akafanya kile anavyotaka sawa sawa na uwezo wake, huwezi ukamkataza, lakini haki itachomoka siku moja tu, na watu watakwenda kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa angalia angalisho hili. Usipigane jinsi mwanadamu anavyopigana, ama jinsi ya wanadamu, jinsi ya dunia. Usipigane. Nikisema usipigane jinsi ya wanadamu wanavyopigana, ina maana usilipishe kisasi. Unapopitia mambo wewe mwenye haki, maana Biblia inatuambia mateso yako ni mengi, lakini Bwana anayaponya, anakutetea. Usipigane weye kama vile wenye dunia wanapigana. Wenye dunia wanapigana na mangumi. Wenye dunia, mtu akikukosea anarudisha tena kisasi, anarudisha kosa kwa kosa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa hiyo usifanye hivyo. Utashinda jaribu kwa kutenda mema. Haleluya. Utashinda shetani kwa kutenda mema. Usipigane kama wenye ulimwengu wanavyopigana. Maana hao mtu akiwapiga hii chafu wanarudisha nao. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukipigana wewe unamuima Mungu nafasi ya kukupigania. Ukijitetea wewe unamuima Mungu nafasi ya kukutetea. Acha Mungu mbingu zikutetee, na mbingu zikutetea, utaona matokeo mema na watu watakwenda kumtukuza Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usipigane jinsi ya wanadamu wanavyopigana madunia, maana tunaye mtetezi anayetutetea na kutupigania ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda kuangalia katika kitabu cha Kutoka 14, utakuta Musa aliwaambia wana wa Israeli, akasema kwamba Bwana atawatetea, Bwana atawapigania. Ebu nyamanzeni, mtaona leo jinsi Bwana atawapigania. Haleluya, haleluya. Tulia, tulia kwa Bwana. Haleluya. Chunguza ile jambo kwa makini. Mnaweza kuya mafundisho yako ya kukusaidia, naweza kukukuza kukua kiroho hata kimwili pia. Lipe muda jambo hilo na utaona jinsi Mungu atakutetea. Wana wa Israeli walipofika katika bahari ya Shamu hawakuweza kuvuka, mpendwa. Bahari ya Shamu hata sasa iko. Vitu unavyovipitia ndiyo bahari ya Shamu. Wakati Musa alipofika hapo, kuna wakati ambapo Musa alipitia mambo mengi, watu walianza kumshutumu, lakini Musa aliendelea kusimama na neno, akasema kwamba Bwana atawatetea, na ama wadui mnaowaona leo hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wakati watu wanapokusema vibaya juu yako, wanaongea vibaya, hiyo ni upinzani unakutana nao. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Lakini jua kwamba Mungu analinda jina lako lisichafuke. Haleluya. Wakati watu wanakukataa, lakini jua kwamba Mungu anakuinua. Wakati watu wanakufungia milango, mpendwa, ndiyo wakati Mungu anafungua milango mipya mingine, na kuna mwanadamu anaweza kuifunga hiyo milango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenye haki anatetewa na Mungu. Mwenye haki anatetewa na Mungu mkuu. Usivunjike moyo ama usiogope. Mungu ni mtetezi wa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu linakuja kwamba, je, wewe ni mwenye haki?
Haleluya. Daudi halikataa upinzani. Daudi pamoja na kuindwa hakulipa kisasi. Ukiwa mwenye haki hautalipisha kisasi, hautalipisha kisasi, maana roho ya kisasi inaua, roho ya kisasi inaharibu nguvu za Mungu za kutenda ndani ya maisha ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya maisha ya waumini, roho ya kisasi inaua, roho ya kisasi inaondoa uwepo wa Mungu, inaondoa, inavunja nguvu za Mungu katika maisha ya Ukristo. Lakini nakuja kukutia moyo kusema kwamba Daudi pamoja na mateso aliyoyapitia, Sauli halipokuwa na muwinda, Sauli halipokuwa anataka kumwangamiza, Daudi halijua anaye mtetezi. Daudi hakulipa kisasi, aliachia Mungu alipe kisasi. Maana Mungu akikulipia kisasi, Mungu anakwenda kusimama, na Mungu yeye ni Mungu mwaminifu na ni Mungu ambaye anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki hatetewe na hasira yake. Huwezi kujitetea kwa hasira. Mwenye haki hawezi kutetelewa na hasira yake. Mwenye haki anasubiri, anatulia, anasubiri Mungu haingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. No revenge. Usirudishe, usirudishe revenge, usirudishe, usilipe kisasi. Wache Mungu akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ya tatu ndio ya mwisho. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana huwaponya nayo. Anahifadhi mifupa yao hata kuzivunjike hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu utetea wenye haki, mpendwa. Hii ninakuambia, nina ushuhuda na nina uhakika na neno la Mungu. Mungu anatetea mwenye haki. Mwenye haki akitulia tu, mwenye haki akisubiri tu, mwenye haki akilipatia jambo muda, muda peke yake utaongea. Mungu utetea wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya tatu, Mungu ulinda maisha ya wenye haki. Zaburi ya 34:20 hapa kwenye tulisoma inasema Mungu anahifadhi, uhifadhi mifupa yao yote, hata mmoja hautavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analinda maisha ya wenye haki. Haina haja ya kuogopa mchawi ukiwa mwenye haki. Biblia inasema kwamba, Biblia inatuambia kwamba hakuna uchawi wala uganga utakao faulu katika nyumba ya Yakobo. Ina maana weka jina lako pale. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi upo, lakini Mungu analinda maisha ya wenye haki. Amena. Amena, kanisa la Bwana. Usiogope uchawi. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inatuambia kwamba ni nani mwenye, ni mtu huyo mtu ambaye anaye, tuogope mtu ambaye anayeweza kuharibu roho na miili yetu kuliko kuogopa mtu anayeharibu miili yetu. Kwa hiyo uchawi upo, lakini Mungu huwapigania wenye haki. Mungu anahifadhi maisha ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Zaburi ya 91 utaona pale nasema kwamba kwa kuwa hatakuzingira, hatawatuma malaika wake wakulinde. Mungu anaachilia maelfu ya malaika ili kupata kulinda wenye haki. Malaika ni watumishi wa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Malaika ni watumishi wetu.
Mungu anawatuma kwa kutulinda kila wakati unapolala, unapoamuka, Mungu analinda wenye haki. Kwa hiyo haina haja ya kuogopa bala usiku, haina haja ya kuogopa maafa ya mchana wala usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanalala lakini hawalali kwa sababu ya kukimbia, aseme watanikaba leo, watanifanya hivi leo. Achilia, Mungu anakulinda. Tulia kwa Bwana, Mungu iko pamoja na wewe. Mungu analinda wote wenye haki, analinda maisha yao, analinda watoto wao, analinda wote wenye haki wanaomtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu anaweza kuruhusu changamoto zikupitie katika maisha yetu, lakini hawezi kuruhusu kusudi lake liondolewe juu yako. Watu wanaweza kukupinga, watu wanaweza kukukataa, lakini hawawezi kushinda mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu ndiye anayehifadhi wenye haki. Mungu ndiye anayelinda wenye haki, mpendwa. Mungu ndiye anayetegemeza wenye haki. Kwa hiyo usiogope, Mungu analinda maisha yote ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka mwaka uliopita nilikuwa ninaandaa somo, ilikuwa ni siku ya posho. Ninaandaa somo ya kuja kufundisha Sunday. Ilikuwa ni saa 3 kama za usiku hivi. Na jua ilikuwa bado, kwa sababu usiku hauko naingia haraka. Ilikuwa ni wakati wa masama mwaka uliopita. Nikasikia nyuma ya nyumba, nikasikia kama vile miguu ya watu, lakini sikuwaona. Niko ndani ya ofisi yangu nyumbani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Nyuma nikasikia mlio unaanza kulia wa hivi vimanyama hivi vimandege hivi wachawi wanazidi kutumia sana. Maibu inaanza kulia. Bwana Yesu atusaidie. Nyuma hapo kadiri gisi usiku kwa na kaza, nikasikia mlio mwingine unabadilika. Nikasikia kama vile ni kikosi sasa kikubwa kinakuja. Nikasikia mlio kama vile kuku ambayo iko kwenye nini? Kwenye mayai. Bwana Yesu atusaidie. Nikasikia hiyo mlio unaanza kuku, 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 kama vile kuku kabisa, unasikia kuna lia mpaka kwa nyumba inasikia inatingizika. Lakini nilisimama na neno la Mungu, wala sikukemea hata kukemea, nilisema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikasema hivi, nikatamka neno, nikasema imeandikwa, hakuna uchawi wala uganga utafaulu katika nyumba ya Yakobo. Nikasema neno la pili, wewe mchawi uko hapo nje, nimekwisha kukutambua, ondoka mahali hapo. Sikulalamika tena, nikaongea kwa roho baridi, na hapo niko nasema papo hapo. Jambo la tatu nikasema, na ukikawia utakaukia hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie. Hapo hapo ile sauti zote zikatulia kimya mpaka sasa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anaachilia mamlaka kwa wenye haki. Mungu anaachilia ulinzi bora kwa wenye haki. Katika maneno ya wenye haki mnakuya mamlaka ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana unamwamini ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo anakaa ndani yako, amekupa uweza na mamlaka, maana yeye ndiyo mwenye uweza na mamlaka. Simama kwa mamlaka ya Kristo ndani yako, usiogope, maana wewe ni mwenye haki na Mungu hutetea wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana huwaponya naye. Hakutavunjika hata mfupa moja. Mfupa moja hautavunjika kwa ajili yako. Nakumbuka hata Yesu Kristo wakati alipobambwa msalabani, alikuwa tayari amekwisha kufa. Wale waskari walipofika pale, walikuta Yesu amekufa tayari. Wakamchoma mkuki. Biblia inasema kwamba hawakuvunja mfupa wake.
Kwa sababu desturi ya Wayahudi, wenye watu walikuwa wanavunjwa mifupa, walikuwa ni watu wenye kulainiwa. Lakini sisi wenye haki, wenye kumwamini Yesu Kristo, ni sisi tunashota baraka kwa baba yetu Ibrahimu, tunabarikiwa kizazi hata kizazi. Sisi ni wana wa agano, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wenye haki katika jina la Yesu tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunabarikiwa. Kwa hiyo usiogope. Ya mwisho, conclusion yetu katika mafundisho hii, Mungu hutetea wenye haki. Usisahau teme yetu, Mungu huwatetea wenye haki. Haleluya. Na tumesema kwamba mwenye haki ni yule anayemwamini Yesu Kristo na kumtegemea Yesu Kristo katika maisha yake yote. Ina maana huwezi kupata haki bila kumwamini Yesu Kristo. Mwenye haki ni mtu anayeishi msamaha. Mwenye haki ni mtu anayeishi upendo, anayeishi huruma ya Mungu na kushare huruma kwa watu wengine. Mwenye haki ni mtu anakuwa na matumaini hata ya baadaye. Mwenye haki anaishi maisha yake yote kwa kumngoja Bwana, kwa kumtegemea Bwana. Kwa hiyo mpendwa, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo. Kwa hiyo usiogope mateso unayoyapitia leo. Usiache kuomba Mungu. Usiache kuendelea kumwamini Mungu. Maana Bwana anayaona, anaona wenye haki. Bwana anasikia kilio cha wenye haki. Bwana anatetea wenye haki. Bwana anaokoa wenye haki. Bwana anaponya wenye haki na kuwatoa katika mateso yote. Bwana ndiye mtetezi wa wenye haki, na Bwana atubariki. Amen.